Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Leo hii mabingwa wa kihistoria Young Africans dimbani tena kama kawaida dhidi yao na Gwambina Football Club katika mchezo mwingine, mchezo unaopigwa katika dimba la Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na Yanga mchezo wa kwanza ikumbuke, walienda Misungwi kule jijini Mwanza ambako walienda kuwafuata Gwambina. Sasa ni zamu ya wanamisungwi Dar es Salaam na kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, na ushindani bado ni mkubwa katika ligi kuu. Yanga wana matarajio ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu, lakini Simba pia anapambana na yeye kuweza kuhakikisha kwamba taji hilo la ligi kuu basi wanalitoa kwa mara ya nne mfululizo kama ambavyo wenyewe wameahidi kwamba wataendelea au wataendeleza mambo ya kuweza kuchukua taji hilo. Juma Mwambusi ambaye ni kocha wa kikosi hicho cha Yanga ameeleza jinsi ambavyo maendeleo yalivyo katika kikosi chake kuelekea katika mchezo wenyewe siku hii ya leo, na baadhi ya nyota ambao wametajwa kwamba watakosekana katika mchezo huo kwa sababu mbalimbali ama kwa sababu ambazo ameweza kuweza kuzitaja zitawafanya nyota hao kuweza kukosekana katika mchezo wa leo. Takufahamisha hapa au utamsikia hapa Juma Mwambusi mwenyewe akizungumza mubashara kuelekea katika mchezo wa siku ya leo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati, na hii ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea na mimi nakuja kuweza kukufahamisha hapa. Sasa kinachoendelea leo ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi yao na Gwambina. Yanga watakuwa nyumbani, wanawakaribisha wana kutokea Misungwi kule Gwambina. Mchezo wa kwanza, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Yanga walishinda bao 1-0 kama kumbukumbu ziko vizuri kwenye mchezo wa kwanza walivyokutana ama timu hizi zilivyoweza kukutana. Sasa leo mambo yatakuwaje na maandalizi pia yakoje? Voice Kitaa TV tumemtafuta Juma Mwambusi ambaye ndiye kocha wa kikosi cha Yanga anayekaimu nafasi ya kocha mkuu katika timu hiyo na kuweza kueleza hali ya kikosi na pia baadhi ya nyota ambao watakosekana katika mchezo wa siku hii ya leo ama hawatakuwa sehemu ya kikosi kwa siku ya leo. Mwambusi.
Hali ya kikosi haina matatizo makubwa sana kambini, na vile vile mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maono kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi, hapana. Ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko, na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri, na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Tuna wachezaji majeruhi ya muda mrefu Mapinduzi Balama. Sasa kumeongezeka tena Faisal Salum, wakati mazoezini amepata matatizo kidogo, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Yasin Mustafa naye vile vile bado anaendelea kujiuguza, lakini madaktari wako wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wataweza kuungana na wenzao. Kwa wachezaji hao ambao tunaona kesho watakosekana kabisa ni hao watatu. Kikubwa ni hicho kama nilivyosema, lengo kubwa mchezo umekwisha, tumeuangalia umekwisha ule, sasa tumejipanga kwa mchezo unaokuja. Narudia kusema kwamba tunawaheshimu Gwambina ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ikija hapa kutaka kutuzuia, lakini kama kawaida ninayozungumza mara nyingi kwamba timu yangu haitaweza kwenda kukaa nyuma. Tutaweza kushambulia kwa kipindi ambacho tunaweza kushambulia na tunaweza tukaja kwa balance kwa kipindi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha tunatafuta nafasi nyingi za kufunga na kutumia hizo nafasi tunazozitengeneza. Wachezaji wanaopatikana kucheza ni wale ambao wamepangwa katika kucheza katika wakati ule na mahitaji ya mchezo ambao uko mbele yetu. Ni wachezaji wazuri. Ukimtaja Lamine ni mchezaji ambaye ni wa kuheshimika na wamefanya jitihada mpaka Yanga ilipo hapa ni kwa sababu ya michango yao.
Kwa hiyo kwa sababu moja ama mbili, kwanza alipata injury kidogo, lakini ni ndogo, ni minor ambayo madaktari wanasema anazidi kurecover vizuri. Kwa hiyo angalau utumie mtu ambaye yuko 100% kuliko kutaka kuriski tena. Kwa sababu ni mchezaji wetu, bado yupo katika timu na tutamtumia, mechi bado zipo. Mchezaji kwanza anakuonyesha mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ndio maana akapewa nafasi kucheza, kwa sababu alifanya juhudi, alifanya vile mwalimu anataka afanye. Na uzuri ndio huo sasa, ukiwa na kikosi ambacho kinaweza kukawa una mabadiliko unaweza kuyafanya pasina kuwa na wasiwasi kwamba huyu anayekuja anaweza kuwa katika hali gani nzuri au hivi. Ni kwamba watu wote wako katika viwango ambavyo vinatakiwa kucheza, ndio maana akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kadiri nilivyomtuma kajitahidi kucheza vile nilivyomuelekeza na kaisaidia miongoni mwa wachezaji waliokuwa wote wanacheza, kaisaidia timu kupata matokeo.
Ni kaimu kocha mkuu wa Yanga Bwana Juma Mwambusi kama ambavyo ameweza kuelezea kuhusiana na kikosi chake, kuhusiana na maandalizi pia kwa ujumla na kwa jinsi ambavyo wamejiandaa kwenye mchezo siku hii ya leo. Ukitazama mchezo uliopita Yanga chini ya Mwambusi kulikuwa kuna mabadiliko kadhaa, kwa maana kwenye kikosi ambacho alianza nacho tuliona sura mpya ambazo hazijawahi kuweza kucheza kwa kikosi hicho kwa muda mrefu kidogo, kama mtu kama Abdallah Shebu Ninja ambaye tuliona kwenye mchezo uliopita aliweza kuweza kupatiwa nafasi ya kuweza kucheza na alionyesha kweli kwamba yeye ni ninja kwa kile ambacho alikifanya katika mchezo wao dhidi yao na Biashara United. Lakini kwa mara ya kwanza wanayanga walimshuhudia Bwana Dickson Job aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar, na shughuli yake pia ilikuwa ni pevu sana pale kwa Mkapa, na wengi ilikuwa nikijaribu kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali, na nikawa najaribu kuweza kuwauliza kuhusiana na kiwango cha Dickson Job kwenye mchezo wake wa kwanza. Wengi walinijibu kwamba kijana amekuja vizuri, kijana ameanza vizuri, na wanatarajia au matarajio yao ni kwamba atafanya makubwa zaidi katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa huenda pia leo kukawa kuna mabadiliko kadhaa pia, lengo likiwa ni kuendeleza wimbi la ushindi kwenye michezo ambayo imesalia ya ligi kuu kabla ya kuweza kumalizika. Na Yanga wakicheza mchezo wa leo, maanake ni kwamba watasaliwa na michezo 9 mkononi sasa kabla ya ligi kuweza kumalizika. Na ukipiga hesabu hapo, maanake ni kwamba kwenye michezo mitatu kwenye michezo 9 ni sawa na alama 27 hivi ambazo wanatakiwa kuweza kuzikusanya. Yaani maana yake ni kwamba michezo yote iliyosalia wanatakiwa kuweza kushinda hivi sasa Yanga kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na tunapiga hesabu hapa. Ukipiga hesabu ukichukua alama walizonazo Young Africans kwa sasa hivi, maana yake ni kwamba wao ndio vinara, wao ndio ambao wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, alama 54 ukichukua ukajumlisha na 27 kwa maana ya alama ambazo kama watashinda michezo yote iliyosalia, ukijumlisha na alama 54, maana yake ni kwamba watafikisha alama 81 hadi ligi itapokuwa imeweza kumalizika. Simba wao wana alama 52 hivi sasa, alama mbili tu ambako ni nyuma ya Yanga, lakini Simba wao wamecheza michezo 22. Maanake ni kwamba ukipiga hesabu hapo kwenye michezo 22 ambayo Simba wameicheza mpaka hivi sasa, maanake ni kwamba wamesaliwa na michezo takribani 12 sasa, michezo 12, michezo 13 ambayo Simba wao wamesaliwa nayo. Sasa kwenye michezo 13 maanake ni kwamba ni sawa na alama ambazo watatakiwa kuweza kuzivuna katika michezo 13 ni alama 39 ambazo watazipata kama watashinda michezo yote. Na ukija ukichukua alama 39 walizonazo ukijumlisha na alama ambazo wanazo sasa hivi, maanake ni kwamba Simba watafikisha alama 91, alama 10 mbele ya Yanga. Hivyo Simba watakuwa na nafasi ya kuweza kutoa ubingwa kama watashinda michezo yao yote ambayo imesalia kwa hivi sasa. Karibu sana, maoni yako ni muhimu sana, yaandike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Hesabu hizo, mambo ya darasani hayo kidogo, baadaye tena.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.